Kama itakumbukwa vyema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kuongoza timu ya watu mashuhuri duniani ambao wanajadili juu ya njia bora za kukabiliana na majanga ya kiafya duniani. Kwa sasa Rais Kikwete yuko hapa mjini Geneva, Uswisi, akiongoza timu hii kujadili mbinu hizo juu ya namna gani dunia itakabiliana na majanga mbalimbali, mojawapo ikiwa ni ugonjwa wa Ebola ambao umeathiri Afrika Magharibi, nchi kadhaa zikiwa tayari zimeripotiwa kuwa na watu walioathirika na watu kwa maelfu wakiwa wamepoteza maisha. Amefika hapa katika makao makuu ya Shirika la Afya Duniani WHO kwa ajili ya moja ya shughuli ambazo anazifanya hapa Geneva, Uswisi, kuhakikisha kwamba wanatoka na majibu juu ya namna gani dunia itakabiliana na maradhi haya ama majanga haya ya kiafya. Hili ni moja ya majengo yaliyopo katika makao makuu ya Shirika la Afya Duniani hapa Geneva, Uswisi. Mahali hapa wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali duniani wanakutana kujadiliana juu ya mbinu za kukabiliana na changamoto za kiafya, yakiwemo maradhi, usafi na vingine vinavyohusiana. Lakini pamoja na hayo yote, pia wanajadili majanga makubwa ambayo yanagharimu maisha ya watu. Katika eneo hili kuna njia kubwa hii ya kupita, lakini njia hii, moja kati ya mambo yaliyonivutia ni picha ambazo zinaipamba njia hii. Picha hizi zinahusisha matukio ya kiafya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia amepita katika njia hii katika moja ya kazi zake hapa Geneva, Uswisi, ambapo anakutana na viongozi mashuhuri duniani walioteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kujadili juu ya njia bora za kukabiliana na majanga ya kiafya. Picha hizi zinaonyesha juhudi zinazofanyika katika Afrika ya Magharibi kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Wako wafanyakazi kutoka maeneo mbalimbali duniani ambao wamejitolea kufanya kazi hizi. Lakini moja ya mambo yanayosikitisha katika hili ni picha juu ya watumishi wa afya ambao ni manesi na madaktari waliopoteza maisha kutokana na kuwatibu watu walioambukizwa ugonjwa wa Ebola. Manesi hawa ni miongoni mwao. Yupo nesi Memunatu Garba ambaye alifariki dunia tarehe 11 Julai, halikadhalika Princess Iye Gorie amefariki dunia na wengine ambao wamepoteza maisha wakati wakiwatibu watu walioathirika na ugonjwa wa Ebola. Lakini pamoja na kuwepo kwa matukio haya ya kusikitisha, wapo ambao hawakati tamaa. Baadhi yao wanaendelea kufanya kazi wakijadiliana juu ya mbinu bora ambazo watazitumia kuwanusuru ndugu zao waliopatwa na ugonjwa huu. Katika njia hii kumepambwa na picha nyingi ambazo zinaeleza matukio mbalimbali yakiwemo ya kusikitisha, lakini pia wakati mwingine juhudi kubwa ambazo zimepata mafanikio makubwa katika kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola. Dr. Luca Zerian kutoka Italia hapa katika picha anaonyesha ni jinsi gani anasikitishwa na vifo vya wagonjwa wake watatu ambao wamepoteza maisha baada ya kuathirika na ugonjwa huu wa Ebola. Lakini pia unaweza kuona picha nyingine za kusikitisha hapa. Hapa ni baadhi ya wananchi katika nchi zilizoathirika ambazo miongoni mwao ni Sierra Leone, Liberia na nyinginezo za Afrika Magharibi, wakizika moja ya jamaa zao ambao wamepatwa na ugonjwa huu wa Ebola. Halikadhalika watumishi wa afya baada ya juhudi za kumtibu mgonjwa huyu lakini zikashindikana na hivyo akapoteza maisha. Kwa hiyo picha hii inaonyesha hali ya masikitiko kwamba mtu ambaye walikuwa wakifanya juhudi za kumnusuru haikuwezekana. Nesi aitwaye Josephine Pinda Sehu katika picha hii anaonyesha kusikitishwa na manesi wenzake 15 ambao wamepoteza maisha wakati wakiwa katika juhudi za kuwatibu watu ama kuhudumia jamii ya wananchi ambao wanakabiliwa na ugonjwa huu wa Ebola. Ni matukio ambayo yanasikitisha na yamewekwa hapa katika mfumo wa picha katika moja ya njia hizi kwenye jengo hili la Shirika la Afya Duniani WHO hapa Geneva, Uswisi. Lakini ziko habari nyingine ambazo pia zinaonyesha juhudi mbalimbali, juhudi za usafi na kuweka kinga hapa, madaktari kutoka pembe mbalimbali za dunia wakipulizia dawa katika maeneo ambapo watu wanaishi, lakini pia juhudi zinazofanywa na magari ambayo yanatumika katika kuhakikisha wanakabiliana na ugonjwa huu hatari ambao tayari umeshagharimu maisha Ya watu takriban 3,000 na kitu hivi, idadi bado inakusanywa, lakini pia kumekuwa na taarifa kwamba mlipuko wa ugonjwa huu umeanza kutokea pia katika maeneo mengine, na itakumbukwa kwamba Tanzania pia imechangia madaktari ambao wamekwenda huko kwenye nchi za Afrika Magharibi wakishiriki katika juhudi hizi za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola ambao umeonyesha kusambaa kwa kasi, japo kumekuwa na taarifa za kasi ya kusambaa kupungua, lakini taarifa za hivi karibuni zinaonyesha wagonjwa 8 wameonekana tena katika nchi hizi za Afrika Magharibi wakiwa wana virusi vya ugonjwa huu wa Ebola. Na hivyo viongozi hawa watu mashuhuri ambao wanaongozwa na Rais Jakaya Kikwete baada ya uteuzi wa Katibu Mkuu Ban Ki-moon wanakutana hapa kujadili sasa ni namna gani milipuko hii watakabiliana nayo. Moja kati ya mambo ambayo yanafanyika hapa ni ripoti za wataalamu mbalimbali ambazo zinaletwa na kujadiliana kwa pamoja ili ziwasilishwe kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kwa ajili ya kutafutiwa majibu. Kumekuwa na changamoto ya kupatikana kwa fedha kwa ajili ya kufanikisha hili, na ikumbuke ugonjwa huu sasa umeshapatiwa chanjo, lakini chanjo ambayo inahitaji mchango mkubwa wa fedha ili kuhakikisha watu wote wanachanjwa. Miongoni mwa picha ambazo zilizopo ni matukio ya kufurahisha. Nesi huyu anakutana na wanajamii wakipongezana baada ya juhudi kufanyika kwa mafanikio. Lakini pia kuna juhudi nyingine zilizofanyika za usafi. Inaelezwa kwamba usafi makini katika kukabiliana na ugonjwa huu unasaidia kupunguza maambukizi ya Ebola. Kwa hiyo hapa jumuiya ya kimataifa, wadau mbalimbali wanagawa sabuni na vifaa vingine vinavyoweza kusaidia ugonjwa huu usiambukie. Lakini wauguzi wenyewe wanaofanya kazi hii wanahakikisha wakati wote wapo katika hali ya usalama, kuhakikisha wanavaa vifaa maalum vinavyoweza kuwezesha wao sasa wasiambukizwe na ugonjwa huu hatari wa Ebola, ambao pamoja na kwamba umekuwa ukiwakumba wananchi, lakini pia watu wanaotoa huduma nao wamekuwa ni miongoni mwa watu wanaoathirika. Nakumbuka kwamba ugonjwa huu unaweza ukaambukia hata kwa kugusana. Kwa hiyo tahadhari kubwa inabidi ifanyike, ikiwemo kuchukua njia za kiusafi, lakini kuwa na vifaa mbalimbali vya kuwakinga ili wahakikishe kwamba hawaambukizwi na ugonjwa huu. Kwa hiyo wadau mbalimbali kutoka pembe mbalimbali duniani wanashiriki katika zoezi hili kwa kujitolea kuhakikisha kwamba wanashirikiana kutokomeza ugonjwa wa Ebola ambao umekuwa ni hatari kwa dunia. Kwa matumaini ya dunia, matumaini ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ni kwamba timu hii ya watu mashuhuri duniani inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete itajadili na hatimaye kuleta mapendekezo madhubuti ambayo yatawezesha dunia sasa kuja na njia bora za kukabiliana na majanga haya, lakini kwa sasa hasa likiangaliwa tatizo hili la ugonjwa wa Ebola ambao umeathiri nchi za Afrika Magharibi na kusababisha vifo vya maelfu ya watu.
On behalf of the high-level panel, it's a pleasure for me to